Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaitazama Gaza ambapo raia katika ukanda wa Gaza wanakutana na ukatili wa kutisha. Raia hao wanauawa kwa kupigwa risasi, lakini pia wanauawa kwa baa la njaa. Raia karibia 18 wamefariki kutokana na njaa huko Gaza katika masaa 24 yaliyopita. Njaa imekuwa kali katika eneo hilo la ukanda wa Gaza baada ya Israel kuzuia ufikiaji wa chakula katika maeneo mbalimbali katika ukanda huo wa Gaza, huku raia wakiwa ni pamoja na watoto wadogo pamoja na wanawake wakiuawa kutokana na janga hilo la njaa. Jumapili, Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema imerekodi vifo 18 kutokana na njaa katika muda wa saa 24 zilizopita. Siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilionya kwamba njaa kali inazidi kuongezeka huko Gaza na idadi ya watu wanaofika katika vituo vyake wakiwa na uchovu mwingi inaongezeka. Tunaonya kwamba mamia ya watu ambao miili yao imechoka wako katika hatari ya kifo kutokana na njaa, ilisema taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya huko katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa pia umesema raia huko Gaza wanakufa njaa na kutoa wito wa kuingizwa kwa haraka bidhaa muhimu. Nje ya hospitali ya Shifa katika mji wa Gaza, mwanamke mmoja analiambia shirika la habari la BBC Arabic kwamba watu wanakufa, sisi tuna njaa, hatuli, hali ni mbaya. Watoto wanakufa kwa njaa kwa sababu hawana chakula. Watu wanaishi kwa maji na chumvi, maji na chumvi tu, alisema. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP katika taarifa iliyotuma kwenye ukurasa wake wa X imesema utapiamlo unazidi kuongezeka huku wanawake na watoto 90,000 wakihitaji matibabu ya haraka. Takribani mtu mmoja kati ya watatu hawali kwa siku, ilisema taarifa iliyotolewa na WFP. Kadhalika, licha ya vifo vinavyosababishwa na njaa, lakini jeshi la Israel linaendeleza mauaji kwa kuwapiga risasi raia wasiokuwa na hatia. Jeshi hilo la IDF la nchini Israel limewaua Wapalestina 67 waliokuwa wakitafuta msaada kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Siku ya Jumamosi, takribani watu 32 waliuawa kwa kupigwa risasi na Israel karibu na vituo viwili vya kusambaza misaada kusini mwa Gaza, kulingana na wizara hiyo. Hata hivyo, video mbalimbali zinaonyesha jinsi ambavyo raia hao wakipata taabu wakisaka chakula kutokana na hali mbaya ya upatikanaji wa chakula katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini wanakutana na kumiminiwa risasi na jeshi la IDF. Jeshi la ulinzi la Israel limesema kuwa limefyatua risasi za ovyo ili kuondoa tishio la mara moja, lakini hali hii imekuja kusababisha kuua raia wasiokuwa na hatia ambao walikuwa wakisaka wapi watapata chakula katika maeneo ambayo yamekuwa na misaada ya ufikiaji wa chakula. Lilipinga idadi ya vifo vilivyoripotiwa. Watu sita zaidi waliuawa wakisubiri msaada mahala pengine huko Gaza na zaidi ya 150 walijeruhiwa, wengine vibaya, wizara ilisema. Mnamo Jumamosi ilionya kuwa njaa kali ilikuwa inaongezeka huko Gaza na idadi inazidi kuongezeka ya watu waliokuwa wakifika kwenye vituo vyake katika hali ya uchovu mwingi. Kumekuwa na ripoti karibu kila siku za Wapalestina kuuawa wakitafuta chakula tangu mwishoni wa mwezi Mei. Siku ya Jumamosi, takribani watu 32 waliuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la Israel karibu na vituo viwili vya kusambaza misaada kusini mwa ukanda wa Gaza, kulingana na wizara hiyo. Matukio mengi yametokea karibu na maeneo yanayosimamiwa na wakfu wa kibinadamu wa Gaza unaungwa mkono na Marekani na Israel GHF, ambao unatumia wakandarasi binafsi wa usalama kusambaza misaada katika maeneo ya kijeshi ya Israel, lakini baadhi yametokea karibu na misaada inayotolewa na Umoja wa Mataifa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia wakati wote, endelea kuwa nasi uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.